Kama mnavyotambua, hivi karibuni katika taifa letu tumekumbwa na matukio mengi, na miongoni mwa matukio hayo yanateteresha mafanikio makubwa ambayo yamepatikana chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM pia ina uhakika wa kuendelea kupata ridhaa ya kushinda katika chaguzi zote kwa mafanikio makubwa, na tuna uhakika wa kushinda kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaamini tuna idadi kubwa na nusu ya wapiga kura wote ambao wamejiandikisha kwenda kupiga kura ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kweli uongo? Hivyo kama sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatuna sababu yoyote ya kutumia njia ambayo itakuwa ni haramu ya kuturudisha Chama cha Mapinduzi madarakani. Sisi tumekuwa mashahidi na sisi tumekuwa miongoni mwa watu ambao tulienda kufanya kazi za kusajili kielektronikali. Tumeona ni jinsi gani tumeweza kuvuna mamilioni ya wanachama. Kwa hiyo tunaamini kama vyama vingine vina wanachama, lakini vina wanachama tu wale wa kukidhi zile katiba zao ziweze kupitishwa na msajili wa vyama vya siasa. Lakini kuwa na wanachama ambao wako hai kama Chama cha Mapinduzi, hakuna mfano mwingine wa chama Tanzania kinachoweza kufanana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kama vijana wenzangu, sisi sote ni mashahidi. Kuna kauli ambayo zilitokana na umoja wa vijana wa chama cha Chadema almaarufu Bavicha. Wakati hayo yakijiri, kundi la vijana wa Chadema wamekuwa wakitoa kauli chafu zenye kutweza utu, zisizokuwa na adabu kwa viongozi wetu. Maendeleo yote ya demokrasia nchini pamoja na kueneza viashiria vyote vyenye lengo ya kuhatarisha amani, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi hatupo tayari. Hali yoyote ile itakayokwenda kueneza chuki kati yetu na kati ya Watanzania wenzetu, kama vijana wa Chama cha Mapinduzi hatupo tayari. Vijana wa Chadema Bavicha wameweza kutupa kitu kikubwa sana vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi waliposema kwamba Samia must go, na sisi tumetambua Samia must go back in White House. Samia must go back kwenye kiti chake cha urais. Must go back kwenye wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini vile vile, ndugu vijana wenzangu, Bavicha wameibuka wakipanga kufanya maandamano haramu ya kivuli cha uhuru wa demokrasia, wakiwa na lengo la kuzalisha taharuki nchini, kuongeza uhuni wa kutaka kuvunja katiba yetu na kuharibu ustawi wa nchi yetu. Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema hatupo tayari. Mara zingine wanapokuwa wanachagua viongozi, wakachagua viongozi wale ambao wataenda kwenye malengo ya chama, lakini wale viongozi ambao wataenda kwenye mikakati ya chama, si hawa viongozi wa hovyo hovyo tu. Hivi kweli sisi wote ni mashahidi kupitia matukio ambayo Watanzania wenzetu hawayataki. Matukio kama haya yanaweza kwenda kutupa kula? Basi kama sisi UVCCM tunasema hatukubali kushuhudia genge la kihuni kutumia kivuli cha demokrasia kutimiza nia yao ovu. Tutatumia majukwaa yetu kama ambavyo tunafanya sasa ili kuweza kuwaelewesha wananchi dhamira chafu ya watu hao ambayo yanakinzana na katiba ya nchi yetu. Kama mbwai na iwe mbwai, kama noma na iwe noma, wakimwaga mboga tunasema hayo kwa sababu historia inatubeba juu ya kuwa sehemu ya kulinda nchi yetu katika nyakati mbalimbali tulizozipitia kama taifa. Kwani sisi tunatambua kwamba Umoja wa vijana upo tangu ilivyokuwa TANU Youth League. Lakini vijana walipewa kipaumbele katika mambo yote yanayohusiana na nchi yao. Lakini vile vile kanuni ya UVCCM ndiyo inayosema kwamba sisi kama vijana kazi yetu ni kwenda kuwa walinzi kwa viongozi wetu na kuwatetea viongozi wetu. Lakini ulinzi hususan katika kipindi hichi ambacho wauni wachache wanatengeneza mazingira ya kumvuta shati mwenyekiti wetu. Hatutakubali. Hatutakubali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa aweze kuvutwa shati na kurudishwa nyuma, alafu apate kazi na mtihani wa kufanya kukamilisha majukumu yake ya urais. Kwa kufuata maslahi ya Watanzania wote, hatutakubali na hatutaki kuona na hatutakuwa sehemu ya uhuni wao. Na sisi kama vijana hatuna vishauri vyama vya pinzani kujikita kwenye sera zao, sera za kujenga zaidi vyama vyao, kuimarisha vyama vyao na si kukichafua Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama vijana tupo tayari kukilinda chama chetu, tupo tayari kuwalinda viongozi wetu.